Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe sana. Karibuni tena katika kipindi hiki cha maneno ya Mungu kupitia grupe hii ya Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Tunawakaribisheni nyote ambao mnaotusikiliza wakati wa kipindi cha kutoa mahusia au neno la Mungu. Kwa kukomboa muda leo tutakwenda kuangalia maneno machache katika Biblia Takatifu kwa kuweza kutuhimiza na kuhimiza wapendwa ambao tunachangia hii safari ya kwenda mbinguni, ili tuweze kuhimizana kupitia maneno ya Mungu ambayo ni chakula na dawa kwa maisha yetu ya kila siku. Mara moja tutakwenda kufungua vitabu vyetu tuangalie katika kitabu cha Zaburi ya 73. Tutasoma Zaburi 73 mstari wake wa kwanza, tutamalizia kwa mstari wa 6. Tunasoma kwa haraka kwa kukomboa muda. Neno la Mungu linasema, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. 3. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. 4. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Amina, amina. Haya ni maneno ambayo tunakwenda kusimulia kwa siku ya leo, ambayo tunakutanana nayo katika hii safari ngumu na nzito ya kwenda kwenye mji wa mbingu. Tunakutanana na haya magumu, tunakutanana na hizi tatizo. Neno la Mungu limetuonya na kutuambia kwamba tujue ya kwamba Mungu wetu ni msaada kwa wale ambao wamemwamini, na Mungu ni mwema kwa Israeli. Wewe na mimi tuko wa Israeli kiroho, tumezaliwa katika imani ya babu yetu Ibrahimu. Tumekwenda kuonekana na sisi ni wa Israeli kiroho. Neno la Mungu limetuambia kwamba Mungu ni mwema kwa wamtafutao, Mungu ni mwema kwa walio wake, Mungu ni mwema kwa watu wake, Mungu ni mwema kwa Waisraeli wake, Mungu ni mwema kwa wale ambao wamekwisha kumpokea, Mungu ni mwema kwa taifa lake. Mungu ni mwema wakati wowote ukimtumainia yeye. Mungu ni mwema. Hapo panatuonyesha namna ya kumtumainia Mungu, na unakwenda kupata na kuona wema au uweza wa Mungu. Maneno ya Mungu ni matamu, maneno ya Mungu ni mazuri kila wakati. Maneno ya Mungu ni tiba kwa wale ambao wamejeruhiwa. Maneno ya Mungu yanaganga maumivu ya moyoni, kwa sababu yeye ni mwema. Maneno yake yanasema ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo yake, mawazo mazuri. Eti mawazo ya Mungu kwetu ni mema, ni mazuri. Hatutasoma hiyo mistari, lakini tuyaseme kwa sababu hili ambalo andiko tumesoma limesema wema wa Mungu kwa watu wake Israeli. Na neno la Mungu linasema Mungu anatuwazia mawazo mema wala si mabaya, ya kutupatia sisi tumaini siku zetu za mwisho. Na katika mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia yanaleta kutuonyesha kwamba Mungu ni mwema kwa wamtumainio, Mungu ni mwema kwa wamngojao, Mungu ni mwema kwa watu wake, Mungu ni mwema kwa Israeli, Mungu ni mwema kwetu. Na linaendelea kusema ya kwamba kwa wale walio na mioyo iliyo safi, Mungu ni mwema kwao. Kujitengeneza roho yako, kusafisha roho yako inakuleta kuona uweza wa Mungu, inakuleta kuona wema wa Mungu. Haleluya. Amina, amina. Mungu abarikiwe sana. Ndiyo maana inatubidi kujisafisha mioyo yetu ili kwamba tuweze kuona wema wa Mungu, ili kwamba tuweze kuona ukuu na uweza wa Mungu. Maana neno limesema kwa hao walio safi mioyo yao, eti Mungu ni mwema kwa Israeli na kwa hao walio safi mioyo yao. Amina, amina. Na kwa hao ambao wanasafisha mioyo yao kila iitwayo leo, Mungu anajitukuza na kujidhihirisha wema wake kwa watu kama na hao ambao ni wanachukua muda wa kusafisha mioyo yao. Kumbe Mungu atusaidie tujue kusafisha mioyo yetu, maana neno lake linasema eti kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu anazidi kutuonyesha kwamba ikiwa kama Yesu alituagiza alipoenda mbinguni, alisema hata tuacha kama yatima, lakini atatuagizia msaidizi, atatuagizia Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kwa hii safari ya kwenda mbinguni, ili kwamba atuongoze, kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ni yeye anatuwezesha na kutuongoza kujua mahali tumejichafua roho zetu, na ni yeye ndiye anatuelekeza kwa vyumba vya ndani, anatuonyesha mahali tumekorofishana na Mungu, mahali tumekwenda kujichafua, mahali tumekwenda kuonekana tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kutuonyesha mahali tunaweza kupatana na Mungu, maana ni yeye ndiye mwalimu wa kila aliye na moyo wa kumhofu Mungu. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza, maana yeye ni kiongozi, ndiye anatuongoza na kutuonyesha namna ya kujisafisha, namna ya kujitengeneza mioyo yetu ili tuweze kupatana na Mungu Baba. Ni yeye anatuonyesha namna tumepotoka na namna ya kuweza kusahihisha mambo yetu na Mungu ili pawe upatanisho mzito pamoja sisi na Mungu wetu. Hilo linakwenda kutuonyesha namna tunavyokwenda kuongozwa na Roho wa Mungu kwa ajili ya kutengeneza mioyo yetu ili kwamba tuitwe wana wa Mungu na tuone wema wa Mungu. Bwana barikiwe sana. Na hapa hili andiko linazidi kutuonyesha haya ni maisha ambayo sisi wanadamu huwa zaidi tunayapitia na kujikuta tumeyaingia ndani. Ati nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Kuna wakati unajikuta umekwenda mbali na uso wa Mungu, umekwenda karibu na kupotosha miguu yako katika kuyatenda yaliyo maagizo ya Mungu. Aidha kimaisha, kihuduma, haya maisha tunayoyaishi hapa duniani, kuna wakati unajikuta umesimama, kama vile Paulo aliweza kusema ya kwamba kuna wakati anafurahia, anajitapia udhaifu wake, kwa sababu haiko kila wakati unakuwa uko strong kila wakati. Kuna wakati unajikuta umekwenda kuonekana kwamba unayumba au unakwenda kudhoofika katika hali ya maisha ya dunia hii. Lakini nisikutakie kuendelea kufurahia maisha ya udhaifu, lakini aliye wa Mungu hatendi dhambi, ndivyo neno la Mungu linasema. Aliye wa Mungu, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kuna wakati unakutana unataka kuporomoka, unataka kutereza, unakwenda kuonekana ya kwamba uko karibu ya kuteleza, basi unajikuta umekwenda kumrudi muumba wako, unajikuta umekwenda kusononesha na unakwenda kusononeshwa na hali ambayo ilitaka kupotosha, kuondoa katika mapenzi ya Mungu Baba. Unajikuta Roho Mtakatifu anakukengeusha, unajikosoa tena, unajikuta umepatana tena na Mungu vilivyo, unamrudilia muumba wako. Ingawa kuna wakati wa kupanda na kushuka, lakini katika kupanda huko na kushuka ni sherti tuwe tunajua ya kwamba kabla tungali duniani ni kwenye hali ya mapambano. Kuna wakati unadhoofika, kuna wakati unasikia uko na ujasiri, na ni vizuri sana kutafuta kuwa mjasiri, ingawa kuna wakati unaweza kujikuta unateleza, lakini usiishie kuteleza, usiishie kuwa na Ukristo wa kusimama na kuanguka, hasha. Lakini katika udhaifu wako jilinde usimkosee Mwenyezi Mungu, jilinde usitende dhambi. Lakini jambo ambalo linakwenda kunigusa zaidi hapa ni jambo ambalo ninataka kuzungumza kwa ajili ya hili neno ambalo linatukuta watu wengi tumekwenda kuliingia ndani, na hapo inakuwa kama vile ni mlango au ni mojawapo wa tatizo ambalo linatufanya kuwa kama vile tunataka kutereza, tunataka kupotoka, tunataka kuondoa hatua yetu Mungu na kuonekana tuko karibu ya kuteleza. Mungu atusaidie sana. Waswahili ndio wanasema sema kuteleza sio kuanguka. Na katika kuteleza huko ujitahidi usianguke kwenye dhambi. Hili neno linapatikana hapa kumstari wa 3. Ndilo wengi huwa wanajikuta wameingia ndani katika hali ya kuteleza, wakijikompea au kujifananisha wala kujitofautisha na watu wengine. Hapa kumstari wa 3 aseme, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani yao, ya amani ya wasio haki. Mungu atusaidie sana. Huwa hili neno linakumba watu zaidi katika ulimwengu huu. Unajikuta umeanza kumkosea Mungu, unajikuta unaanza kumuwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hata kama Ayubu naye aliweza kufika kwa wakati huu wa kuteleza, karibia kuteleza, akasema maneno mengi sana, lakini neno la Mungu linasema Mungu hakuhesabia upuuzi ule ambao Ayubu alifanya. Na sisi Mungu asituhesabilie upuuzi ambao tunajikuta tumeufanya. Ila ni wewe ambaye utakwenda kufanya Mungu asikuhesabilie upuuzi au upumbavu ambao umekwenda kufanya. Ni ile hali ya kujinyenyekeza kwa Mungu vilivyo, pasipo unafiki, pasipo ujanja. Alafu neno la Mungu linasema kenye ninafurahia Mungu ni wa huruma sana. Akasema seme katika hayo yote, katika mambo yote ambayo Ayubu aliweza kulaumu na kusema, aseme Mungu hakumuhesabilia dhambi. Haleluya! Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwenye huruma. Aliona kujinyenyekeza kwa Ayubu wakati alimkutana akisema ya kwamba ujifunge msipi kwenye kiuno chako ili tuweze kusimulia mimi na wewe, uniambie mahali msingi wa ulimwengu umekwenda kuwekwa. Utaniambia nguzo ambazo zinaishikilia mbingu, mawingu yasianguke, utanionyesha mahali niliweza kuzisimika hizo nguzo. Lakini Ayubu kwa unyenyekevu, Mungu atujalie unyenyekevu, akasema nilikuwa nimezisikia habari zako, nilikuwa nikikusikia, lakini leo oh, haleluya, Mungu atusaidie sana. Alihofishwa na ukubwa wa Mungu akajishusha. Daudi naye aliweza kukutanana na mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kutumwa na Mungu. Mungu akamwambia katika nchi hii kuna mtu, hiyo historia tunaijua, kuna mtu ambaye amefanya hivi. Lakini kenye kinanifurahisha, Mungu wetu anaangalia ile kujuta ya ndani. Mungu wetu huwa anaangalia tofauti na wanadamu tuonavyo. Anaangalia kujuta ya ndani, anaangalia kujishusha zaidi kwa ndani. Unaweza kujishusha nje, lakini ndani ukajikuta uko mkavu mkavu. Lakini Mungu huwa anaangalia tofauti na tunavyoangalia wanadamu. Anataka tujishushe, tumtambue yeye ukubwa wake, tuweke nivo ya ukubwa wa Mungu, tuiweke kwa nivo ya juu zaidi kuzidi watu wote na kupita vitu vyote. Halafu maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
Bwana atusaidie sana. Huyu alikuwa naye mwanadamu kama sisi ambaye alikuwa akilalamika kama vile tunajikuta na sisi tunalalamika katika magumu na matatizo na majaribu tunayokumbana nayo kwa ulimwengu huu wa dhambi. Halafu ati kwamba aliwaonea wivu. Kuna wakati tunajikuta tunawaonea wivu watu wa ulimwengu. Ya Mungu atusaidie sana. Hakika unaweza kusema mimi sijatusi, sijafanya dhambi, lakini je, hujamuonea mwenye dhambi wivu? Hujaona amani na usalama wa wenye dhambi, hujauonea wivu? Ati naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Kuna wakati unajikuta uko kwenye matatizo, lakini ukijikompare na mtu ambaye ni mtaifa, na mtu ambaye hamjui Mungu, na mtu ambaye hakujisakrifia kwa Mungu, hamtumikii Mungu, hamtaki Mungu, hamshuhudii Mungu, yani matendo yake ni kama vile zigizage tu. Lakini sasa unajikuta hali ya amani yake ni tele, ni nyingi. Lakini wewe mcha Mungu unajikuta uko kwenye matatizo, uko kwenye maprobleme, yani unajisikia kama vile unaanza kujikompare na yule mtu ambaye hana uokovu kwa Mungu. Yesu atusaidie sana. Unapojilinganisha na yule mtu unaona huyu kweli, yani yeye kazi yake ni dhambi. Anaishi dhambi, anazoea dhambi, anakula dhambi, anakunywa dhambi. Sasa mimi ambaye ninajilinda na dhambi, Mungu, kwa nini mimi niwe na maisha magumu? Kwa nini mimi niwe mtu wa kukataliwa? Kwa nini mimi niwe mtu wa kudhihakiwa? Kwa nini mimi niwe mtu wa kushushwa chini? Kwa nini anakuwa amejaa kwenye maisha yako? Wewe mwana wa Mungu, unajikuta unaanza kuonea wivu hali ya amani ya wale wasiomjua Mungu. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Hakika hili jambo huwa linatupata wengi kwa ulimwengu huu. Unapojikompare na watu wa mataifa wa ulimwengu, unaona amani yao ni salama. Lakini neno la Mungu usisahau kwamba limesema, kuna mahali linasema ya kwamba hakuna amani ya wenye dhambi. Maana ile amani yao mpunde kidogo itatoweka na wala hautaona tena, jina lao halitatajwa tena, na mahali pao hautawakuta tena wakiwepo. Mungu atusaidie sana ili tuwe tunakumbuka hilo, na tunapoona wa ulimwengu wanacheza na ulimwengu wao, yani visitugharimu nani kubwa sana, visitupeleke mbali mpaka tufikie wakati wa kukaribia kuteleza miguu yetu, mpaka tusifikie wakati wa kulaumu na kuona kwamba wokovu haulipi, wokovu hauna maana, wokovu ni mateso na majungu tu na matatizo. Wokovu yani isitufanye kufarakana na Mungu wetu, isitufanye kuona kama vile wokovu ni kitu cha lejaleja. Wokovu sio kitu cha thamani. Ingelikuwa kama vile watu ambao wameokoka ndio walipaswa kuwa na amani na raha kuzidi wale ambao wanacheza na ulimwengu, ili kwamba iwe mfano kwao wale wenye dhambi waweze kuona amani yetu, waseme ah, kumbe acha hivi tumehangaika, twende tumutafute huyu Mungu wao. Sasa unajikuta wao ndio wana amani, wana raha, lakini raha yao ni ya muda kidogo sana. Lakini lingine ambalo nataka nilikague hapa kwa kusema tunapaswa kuangalia kwamba ikiwa kama wao wanapata ile raha, ile amani, na sisi huku tukisumbuliwa na kuteswa, ni kwao, wao wako kwao, mchezea kwao, yani wao wako kwao, kwa ulimwengu huu wanafanana kama vile wako kwao. Na ndiyo maana Yesu alipopaa alituombea ombi moja kwa Baba, akasema, Bwana, ninajua mahali nimewaacha watu wangu, ni katika ulimwengu ambao Yesu naye aliishi ndani. Aliona magumu, aliona matatizo, aliona kunyanyaswa, aliona kutemewa mate. Ikiwa kama ni kuteswa, naye aliteswa. Ikiwa kama haya mateso tunayapata, naye Yesu aliyaona, aliyavivre, aliyaishi. Ikiwa kama ni kudharauliwa, naye Yesu alidharauliwa. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Ndilo lilikuwa lengo la Bwana Yesu. Alidharauliwa ili tu lengo atupatanishe na Mungu. Haleluya.
Na wewe kama unadharauliwa leo ni kwa sababu yuko ambaye alikutangulia katika kudharauliwa, ili tu mradi akupatanishe na Mungu Baba. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Amina, amina. Alafu haya ambayo tunayakutana kwa ulimwengu huu, ndiyo maana Yesu alituombea alipofika kwa Baba. Akasema, Baba, oh, najua kama ni kutemewa mate, Yesu wetu alitemewa mate. Kama ni kutukanwa, Yesu alitukanwa, kwamba yeye anatumia pepo ya Beelzebuli na yeye mwenyewe anatumia pepo ya Beelzebuli. Unaona, hayo yote yalikuwa ni matusi ambayo alikutanana nayo. Ndipo Yesu akatafakari, akakumbuka namna yeye alikuwa ni Mungu ambaye amevaa mwili, lakini watu hawakuhofu kumtusi wala kumdharau wala kumkataa wala kumpinga wala wakamtesa wakamdhihaki ya kwamba ikiwa yeye ni mwana wa Mungu, ati kwamba mbona yeye aliwahi kuwasaidia wengine, sasa ajisaidie naye hapo msalabani, ajitoe ili atoe na wengine hapo msalabani. Unasikia dhihaka kama na hiyo. Yesu yawezekana aliyakumbuka hayo mambo jinsi alivyoyaisha, akasikia namna yanaumiza, akatuombea. Akajua watu wangu wataishi maisha haya ambayo nimeyaona yanauma. Ndiyo akatuombea kwa Baba, akasema, Baba, si kwamba na kuomba uwaondoe hawa watu kwenye ulimwengu, hapana, lakini ninalokuomba, maana ninajua mahali nimewaacha, magumu ambayo yanayokuwa mahali hapo wanapoishi kwa ulimwengu, naomba Baba uwaokoe, uwalinde na yule mwovu shetani. Haleluya! Ombi zuri ambalo Baba yetu alituombea, uwalinde. Yesu naye akaona bila kulindwa na Mungu tutashindwa, wapendwa. Bila kulindwa, bila kuokolewa na Mungu tutashindwa. Tukiona amani ya wa ulimwengu, na sisi tukihitaji kitu tunafadhaika bure, kama mwimbaji alivyoimba aseme, ulimwenguni humu ni matata, tuna kuchoka, na nikihitaji kitu najikuta nimefadhaika bure. Lakini siku ile, oh haleluya, nitakapomuona mkombozi wangu Yesu. Haleluya. Yo, Yesu ni mwema. Aseme mikono nitapepea kwa shangwe kubwa. Haleluya. Nami natumaini sitakosa thawabu yangu kwa Mungu aliye nikomboa. Haleluya. Akaona ya kwamba hawa watu wakiona hali ya amani ya wasio haki watasononeka sana. Wakija kupimanisha hali ya amani ya waulimwengu, jinsi wanavyojifurahisha na kwa ulimwengu, sasa wakija kuipima na amani ndogo ambayo wanayo kupata kwa ulimwengu huu ambao unawakataa, hawa watu watateleza. Ndiyo maana Yesu akatuombea kwa Baba, Bwana uwalinde, uwaokoe, uwaokoe na yule mwovu. Haleluya. Bwana abarikiwe sana. Nafurahia sana ombi ambalo baba yetu alituombea mbele ya Mungu Baba. Unakuta wakati mwingine unaona, unajisikia ule wivu. Haleluya. Yesu tusaidie. Unapoona watu wa ulimwengu, mataifa wasiomjua Mungu, ambao wako wanashinda wanatusi watu wa Mungu, ambao wako wanatuona kama vile ni wajinga, tuliyemwamini Mungu ni wajinga, wanatuona kama wajinga. Lakini ukiona namna wanatabasamu, wanaishi kwa amani, unasema lakini Mungu njoo nini hii? Sisi ndio tulipaswa kuwa na hii amani. Hapana, kwa sababu sisi huku sio kwetu, lakini wao huku ndiko kwao. Ni sherti wawe na ile amani kwa sababu wako kwenye tere yao, wako kwao. Lakini Neno ambalo linanijenga aseme mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Haleluya! Yo, ati mateso ya wenye haki ni mengi sana. Ndiyo maana hatuna hii amani ambayo wasio haki wanakwenda kuipata, kwa sababu mateso ya wenye haki ni mengi sana. Lakini kinachonifurahisha tena, eti lakini Bwana huwaponya na hayo mateso. Haleluya, haleluya. Tuseme amina, amina, amina. Amina kubwa sana. Ingawa mateso yetu ni mengi, ingawa wasio haki wanapata amani, lakini sisi ambao tunamwamini Mungu tuna mateso mengi, tuna matatizo mengi, lakini unafikaga muda Mungu anatuponya na yale mateso. Japokuwa ni mengi, lakini Bwana huja na kutuokoa na yale mateso. Ila tulishayapitia. Ila tulishayakula. Lakini Bwana huwa hatuachi hivyo, hapana, mpaka tukafedheheka mbele ya mataifa. Huwa anakuja anatuondoa zile aibu na dharau. Na ndiyo maana ile wakati Yesu anamaliza misio iliyomleta, hata wale ambao walikuwa wanamdhihaki, wale waliokuwa wanalinda kaburi, ndiyo walienda kupasha habari wakubwa wao. Na wale wakubwa wao wakaunda njama kwa sababu ya kufunika sasa zile fedheha zao, ati wakawalipa hela nyingi, wakawaambia mwende mdanganye watu ya kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Walikuja wakamuiba. Na sisi tutaweka mkazo kwa hayo maneno. Eti hayo maneno yanasema, na mpaka leo kuna wenyewe wanaamini kwamba hakufufuka, ila walikuja kumuiba. Unasikia? Ile dharau waliomdharau ilifika wakati na wao sasa ikawapata aibu, ikawapata wakaanza kudanganya ili kwamba wapoteze nini? Wapotezeshe tu yale maneno yasijulikane, lakini ukweli yalijulikana kwamba alifufuka. Na wakasema wakati alikata roho, matokeo walioona yametokea, nchi nzima ikajawa na giza. Yaani kila mtu anatafuta mwenzake. Kusaa zenyewe hazikupashwa kuwa na hali hiyo. Wakasema kweli huyu alikuwa ndiye mwana wa Mungu. Haleluya. Ashukuriwe Yesu. Ahimidiwe Yesu. Hata kama tunapopitia kwenye majanga, hata kama tunapopitia kwenye shida, hata kama tunapopitia kwenye matatizo mazito kwa ulimwengu huu, hata kama tunapopitia kwenye mateso mengi ya wale ambao wanamwamini Mungu, ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini huwa inawafika wakati Bwana humponya nayo. Ndiyo maana ile wakati watu walitambua ya kwamba hakika alikuwa mwana wa Mungu. Na wewe katika matatizo, katika kukosa amani na furaha kwa maisha yako, katika hali yote unayoipitia ya magumu, lakini utafika muda ambao watu watasema Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atabadilisha kauli za adui walizoziongea. Mungu atabadilisha kauli hizo na watasema kumbe alikuwa ni mlokole, kumbe alikuwa hana hatia, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu, kumbe alikuwa ni Mkristu, yaani wa kuaminiwa na Mungu. Haijalishi watu wanasema namna gani, lakini utafika wakati watu watasema kumbe alikuwa hana kosa, kumbe alikuwa ni kwenye tu jaribio, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu. Watabadilisha maneno, watabadilisha kauli lao, watasema kumbe ni Mkristo mzuri. Leo wanakuona kituko, lakini watakuja tena kubadili maneno, waseme kwamba kumbe alikuwa ni Mkristo. Maana hatukusamehewa majaribu, lakini tumesamehewa dhambi. Nalionea wivu Amani ya wasio haki. Hili neno linanifanya kukumbuka wakati mmoja, mama mmoja tulikuwa tunaishi naye. Yule mama akawa mama mmoja mwingine alikuwa ni mlokole, ni Mkristo mzuri kabisa, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, yani anajitoa kwa kazi ya Mungu, anamtumikia Mungu vilivyo. Sasa ule mama akapata shida ya kuzaa, yani akawa amepatwa na shida katika hali ya kuzaa kwake. Sasa yule mama jirani yangu akakuja akaniambia eti kweli mimi nimetafakari muda mwingi sana. Wakati alikuwa akinieleza, upande mmoja nikampatia rezo, lakini upande mwingine nikasema ijapokuwa hivyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao sio kwetu, hatupendwi. Nikasema Mungu tu, jina lako libarikiwe kwa yote, kwa sababu ulisema tukushukuru kwa yote. Yule mama akaja akaniambia, unajua mimi ninakuaga na waza sana. Yule mama akaanza kunihadisia. Ninalisema kwa sababu linapatana na hili neno ambalo tumelisoma kwa mstari wa 3. Akaniambia hivyo, akaniambia kwamba sasa niliingia nyumbani kwangu, nikaingia kwenye chumba changu, nikaanza kulia. Yule mama alikuwa ananielezea. Ati nikaanza kulia kwa sababu gani? Nikasema kwa sababu gani Mungu huwa anapatia wenyewe hawamwamini mema, lakini wenyewe wako wanamtumikia, wanajisakrifia kwake, wanajitoa kabisa kwa kazi zake, lakini wanakumbana na matatizo na majaribu na magumu ya hatari hatari. Cho nini lakini Mungu anafanyaga vitu vya hivyo? Mbona sasa iko nataka sasa tuwe tunafanya mabaya ndio atukumbuke? Nikamwambia hapana kusema vile. Aseme ndio, mimi nilisikia kabisa machozi yananijaa kuroho, nikalia, nikasema lakini Mungu hivi sasa njoo nini unatutendea? Angalia huyu mtu eko na kutumikia, lakini angalia gisi kuzaa kuna msumbua, lakini ona fulani kama ni dhambi iko nazifanya, kama ni ukahaba iko na ufanya, lakini angalia unajikuta yeye ndo yani amepata mtoto bila tatizo, yani kila kitu ni amani. Lakini Mungu, mbona sasa huyu ndiye hapati shida, lakini mtu wako ndo anapata shida? Kwa nini usimsaidie mtu wako mwenyewe kuna kutumikia vizuri? Huyu mwenyewe haiko anakutumikia, apate kwanza hata mashida, ili kwamba ajue kwamba kumbe niokoke, nimwamini Yesu wa wale watu ambao wako wanapata mema. Yo, Mungu atusaidie sana. Nikaona huyu mtu alimfika mbali kwa sababu ya tatizo la ndugu yake ambaye wanaamini Mungu mmoja. Alafu hilo neno nimelipimanisha na hili. Naye huyu mtu ameonekana kwamba amewasikilia wivu wenye wasio haki, wenye wanajivuna. Na hapo sasa akaanza kusema sasa hivi anafanya hivi, Mungu anafanya huyu mtu wake hivi, ule mwenyewe hamuamini anamfanyia hivi. Ona sasa utamwambia nini ule mwenyewe hamuamini? Atasema mbona wewe njoo uko na mashida, utaniambia kitu gani? Mimi hapa niko sawa, wewe mbona uko unapatwa na mashida, unakumbwa na matatizo, yani mbona utakosa sasa kitu ambacho utamuelezea yule mtu ili kwamba aweze kumwamini Mungu na kuokoka vilivyo. Kamwambia hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Kuokoa mtu sio kazi yetu, lakini ni kazi ya Mungu, ila tu kwa kila jambo tumshukuru Mungu. Akasema kweli mimi nililia, nililia, nikalaumu, nikasema Mungu, lakini uko natupatisha haya, ona kisi unampatisha haya mtumishi wako. Angalia sasa Mungu, tutasema nini hapa sasa? Huyu mtu utamwambia nini? Atasema ona ndugu yako pale wa kanisani, mbona hivi na hivi, ni shida, ni magumu, ni matatizo. Lakini Mungu atusaidie ili kwamba tusiwe tunawaonea wivu watu kama na hao, maana iko siku nao Mungu atakuja kuwaokoa kwa njia mbalimbali. Anaweza kuwapatia hiyo amani kwa njia hii, na nyingine njia akawaima amani, na nyingine njia akafungua na nyingine njia ya kufanya wamtafute Mungu, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu anaweza kusema anaeneza amani yote 100% wala sampulsa. Hapana, kuko kitu ambacho Mungu anaweza kuachilia ukakipata vizuri. Kuna kingine kenye kitakufanya umtafute Mungu, utafute uso wake, ujue kwamba yuko mwenye iko juu ya lile tatizo ambalo linakusumbua. Ndiyo maana wana wa Mungu tusiwe na wivu kwa wale ambao wanajivuna kwa ajili ya hali ya amani yao kwa hali ya dhambi, ambao wasio haki. Ndiyo maana Mungu atusaidie kwa maneno haya. Kweli Mungu atupatie uvumilivu wa kujua Kuilinda wokovu ambao tumeupewa kwa gharama kubwa ambayo ilimwagiwa damu ya Yesu. Maumivu yao huwa hayawi mengi. Ndivyo maneno ya Mungu yametuambia. Hayawi mengi. Yaani akipata shida unasikia shida yake imetatuliwa, tatizo lake limetatuliwa. Lako sasa likikuingilia unasikia njoo linakuwa lirefu, linakogota na vyenye havingekuwa. Lakini tulishaambiwa ya kwamba hakuna amani ya wasio haki na hakuna furaha ya kudumu kwa hawa wenye dhambi. Lakini tunaye Mungu anaye tuambia ya kwamba yeye anatupatia, anatoa furaha, anatoa amani ambayo wa ulimwengu hawawezi kuitoa. Yawezekana uko unapita kwenye magumu, matatizo, majaribu, lakini usife moyo, usivunjike, usijikompare na wengine, usijifananishe na wengine wenyewe wako wanacheza na ulimwengu kwamba je, na mimi sasa niingilie ulimwengu ili nipate amani na furaha? Hapana, furaha yako itafika wakati mmoja, amani yako itafika wakati mmoja, wewe utakuwa unatamba na wao wakilia, yawezekana. Na hiyo furaha ikipatikana ya Mungu, amani ya Mungu ikipatikana, inapita amani yote ya wa ulimwengu wanayoitoa. Hicho ndicho ninachomfurahia Mungu wetu. Ati na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Usikie watu kama na hao sasa. Eti huwa katika wengine wanapata mapigo na taabu, aseme wao huwa hawapati taabu za wanadamu wengine. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Hapo sasa watu kama na hao unajikuta wana jeuri la ajabu, unawakuta wana kiburi kile cha kutupa, wanakuwa na kiburi cha uzima watu kama na hao. Neno la Mungu limezungumza vizuri ya kwamba watu kama na hao ambao hawamwamini Mungu vilivyo, hawako safi, hawako haki mbele za Mungu, lakini sasa wakipata hiyo furaha yao, wakipata hiyo amani, aseme wakijikompare sasa na Wakristo, wakijikompare na wenye kujitoa kwa kazi ya Mungu, wanaona kama wao ndio kabisa wamemaliza maisha ya dunia. Lakini neno la Mungu limesema seme watu kama na hao huwa wana kiburi, na hicho kiburi chao Biblia imekifananisha seme inakuwaga kama vile shenete, mkufu. Kiburi cha watu kama na hao kinakuwa kama vile mtu anaweza kuvala shenete, wanakivalaga kama vile mkufu shingoni mwao. Aseme kiburi cha watu wasio haki, yani ni kama vile mkufu shingoni mwao. Yani ni wanajeuri, wana kiburi kile cha uzima. Hakuna kitu anaona utamwambia, kwa sababu anaona kama yuko na maepreve yenye atakupatia, utaniambia nini? Uko natumikiria Mungu, uko ona maprobleme, ona hivi. Yani atakudhihaki mpaka uone kama hauwezi kutamka neno mbele yake. Lakini neno la Mungu linasema seme watu kama na hao huwa wana kiburi ambacho kinakuwa kama vile mkufu katika shingo lao. Unajua mtu akivala shenete, niliwahi kuona watu ambao wanavala shenete. Sitawasema vibaya, maana kila mtu ana shwa yake ya kufanya kenye anajisikia kuroho, na sisemi vibaya kwa wale wenyewe wanaivaa. Lakini niliwahi kuona mtu akivala shenete huwa anajisikia kama vile kakiburi fulani fulani, anajigusa kushingo, anajifanyafanya shingo hivi, anajifanyafanya mabega hivi. Kwa sababu gani? Ndani yake anajua ninavaa kitu cha thamani, na anavaa labda anavaa shenete ya horo. Yani atakagusagusa tu, hata kama haikuhitajika kugusa kwenye shingo, atajikuta tu anajigusagusa kushingo ili kwamba agrife, kwa sababu kale kakiburi kakujua kama ninavaa shenete ya horo shingoni kanampanda ndani. Hivi ndivyo Biblia imetuonyesha hawa watu wasio haki nao eti wanakuaga na kiburi, yani kiburi kinakuwa kama vile shenete mshingo zao. Aseme wanakuwa eti kwamba wanakuwa na jeuri, na jeuri hilo Yani inakuwa inafanana kama vile ni nguo wanavaa. Wanajisikia kama vile wao ndio wamemaliza. Yaani anajisikia kama vile anajistiri na vazi la jeuri. Utaniambia nini? Ona hivi, mbona uko na shida? Mbona haupati hiki ambacho mimi ninacho, ninakuzidi hiki na kile. Lakini Bwana tusaidie ili kwamba tujue kuulinda huu wokovu ambao yuko mwanaume apitaye wanaume wote aliugharamia kwa kujisakrifie, kwa kutoa uhai wake na damu yake. Basi Mungu atubariki ili kwamba tusije tukalaumu na kuonekana kwamba tumekuwa na wivu kwa wasio haki, bali tujue kuwaombea wale ambao wasio haki, ili kwamba wakutanane na wokovu halisi, ili kwamba wakutanane na huyu mwanaume aliyetununua. Na sisi hatukukuwa na maana kuliko wengine. Sisi hatukuwa tulikuwa wakutupwa, tulikuwa wakukataliwa, lakini Yesu kwa huruma akaacha mbingu ambazo hazikukuwa imo tatizo wala shida, akaja kukutafuta wewe na mimi ambao tulikuwa tumepotea. Kumbe tuwaombea na wengine wenyewe wangali wanapotea kwa ulimwengu huu, ili kwamba wakutanane na wokovu wa Yesu, wakutanane na huyu mwanaume ambaye aliziacha mbingu akaja kutukanwa na kudharauliwa na mtu aliyemuumba, akaja kudharauliwa na kuteswa na mwanadamu aliyemuumba yeye mwenyewe. Maana Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na Yesu ni Mungu. Lakini watu hawa ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu wakamtesa mwana wa Mungu, wakamdhihaki, wakamsulubisha. Dhambi zangu zilimsulubisha Yesu msalabani. Dhambi zako zilimsulubisha Yesu msalabani. Dhambi zako wewe ambaye ungali unajivunia amani ya ulimwengu huu ambao ni ya muda mchache. Dhambi zako ndugu zilimfanya Yesu asulubiwe msalabani. Bado angali anakutega mikono mwana wa Mungu, ingawa umejivika kiburi cha uzima kwenye shingo lako ikawa kama vile mkufu, lakini bado ijapokuwa uko kwenye hiyo hali ya kuwa na kiburi kama vile mkufu shingoni mwako, bado Yesu anakupenda, bado Yesu anakutafuta, bado Yesu anakutega mikono uje kwake, bado Yesu angali anakulilia, bado Yesu anakungoja utoke katika hali hiyo ili uje umfuate, naye atakufanya kuwa mwana wake, naye atakubadili, utakuwa kiumbe kipya na utazaliwa na yeye, na kilichozaliwa na roho ni cha roho na kilichozaliwa na mwili ni cha mwili. Lakini Bwana bado angali anakungoja wewe ambaye umejivika kiburi cha uzima, ikawa kama vile inaonekana kama vile ni mkufu shingoni mwako, wewe ambaye bado ungali unajivika vazi la jeuri, unakuwa na jeuri kwa watu mbalimbali. Mungu bado angali anakupenda. Jua kwamba bado Mungu angali anakungoja, Mungu bado angali anakutega mikono, anakukaribisha uje kwake ili akubadilishe, ili akuondolee kiburi cha uzima, ili akuondolee jeuri lako hilo la kuwasabotea watu wengine na kuona kwamba hawafai. Mungu angali anakungoja ili akufanye kuwa chombo chake, ili akufanye kuwa mwana wake. Atakuita mwana kama vile mwana mpotevu naye alikwenda kutapanya mali za babaye, lakini alipojitambua, yawezekana na wewe haujajitambua, lakini nakuombea Mungu na msi Mungu akutazame kwa macho ya huruma, wewe mwenye kiburi cha uzima, mwenye jeuri, wewe ambaye ungali unaona watu ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, wamempokea Yesu kwamba ni wajinga, ni wapuuzi, hawajui kenye wanafanya. Na kuombea na wewe Mungu akusaidie, akuonyeshe uzuri wake, akuonyeshe wema wake. Mungu akusaidie ujitambue kama mwana mpotevu alivyojitambua akarudi kwa baba yake. Kiburi hicho, jeuri hilo likuondokee. Sababu mwana mpotevu naye alifanya jeuri kwa babake, akaona ya kwamba hata atajua kushere mali yake namna baba alimpatia mali, lakini akaenda kuyamaliza na kuyatapanya huko. Lakini alifika wakati akajitambua, akasema ngoja niende kwa baba aweze kunifanya mmoja wa wafanyakazi wake. Lakini baba alimpokea akamfanya mwana, akamfanyia na karamu. Na mbinguni mtu mmoja akiokoka, mbinguni wanasherehekea. Mpendwa unanisikia, ukiokoka leo, ukitoka katika hali hizo za jeuri, za kiburi, za kuonea wengine, za kujipandisha juu ya wengine, ya kujiona kwamba wewe ni wewe, ya kuona kama ukijinyenyekeza utakuwa kama vile umejishushia heshima. Mpendwa, ukijitambua, Mungu bado anakutaka, Mungu bado anakuhitaji ujinyenyekeze, kama vile Daudi alikuwa mwenye cheo chake cha kuonekana, lakini wakati Mungu alimgusia kwa dhambi yake, anamtuma Nathani kwamba amwambie ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa na kondoo nyingi alienda kunyanyasa, alienda kuvamiwa na mgeni. Mgeni alipomtembelea, lakini akaonekana kwamba ameenda kuingilia ule maskini ambaye alikuwa na kakondoo kake kamoja, alikuwa nakatunza vizuri, lakini akaacha zile kondoo zake mamia zenye alikuwa nazo nyingi, akaenda kuingilia ile nyumba ya maskini. Lakini Daudi pamoja na ufalme wake alisema huyo mtu kama iko kwa hii wakati ya maanda yangu, huyo mtu anapaswa kuuawa, anapaswa kuuawa. Angalia huruma za Mungu. Hata kama tunaweza kutamka maneno gani, huwa unafika wakati Mungu tu anatuonea huruma, anatoa tu, anaignore yale maneno, yaani kuna wakati unapatwa na uchungu na hasira ya kuona jinsi watu wa ulimwengu wanapata amani, unasema maneno mabaya, unatamka, lakini huwa wakati Mungu akiona jinsi unajinyenyekeza, anakutusamehe, anaondoa hata na yale maneno, kama vile alimuondolea Daudi wakati anasema sema huyo mtu anapaswa uawe, lakini alikuwa kumbe ni yeye, ila kwa upendo na huruma za Mungu wetu alimwambia, mwambie kwamba ni yeye ameenda kuvamia nyumba ya mtumishi wake Uria, anamuua, anamuisha Uria ili kwamba aweze kurekipere mke wake. Na yeye sasa wakati alisikia vile, pamoja na ufalme wake alijishusha chini. Sikia ambacho kina ufurahisha moyo wa Mungu. Sikia kenye kinakuwaga kinamwachilia Mungu ni kujinyenyekeza, sio ufanye ubabe. Mungu hapendi ubabe, hapendi jeuri, hapendi kiburi, kwa sababu kiburi, hata Waswahili wanasema kiburi ni alama ya upumbavu. Mtu anakuambia njoo tuongee vizuri unafanya kiburi, atanizoea, atanionea. Mungu akaona kujinyenyekeza kwa Daudi pamoja na ufalme wake anauweka pembeni, juu anasikia ni Mungu anasema, akajinyenyekeza, akaomba rehema. Lakini Mungu alimhurumia kwa sababu ya kuona ile unyenyekevu ya ndani. Mungu akusaidie unayesikia, ili kwamba ujinyenyekeze na Bwana atakuhurumia, na mbinguni watasherehekea, kwa sababu Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Lakini mtu mmoja akiokoka, eti mbinguni malaika wanashangilia, mbingu zinasifu, mbingu zinashangilia. Kumbe Mungu atusaidie kwa maneno haya, ili kwamba yaweze kutusaidia tusiwe tunaonea wivu wasio haki, lakini tuwaombee na kuwachukulia ili kwamba wakutanane na wokovu wa Mungu, na Mungu atatubariki na Mungu atatujalia wema wake tutauona, kwa sababu amesema kwa neno lake ya kwamba na wale waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Basi Mungu atusaidie tuwaongoze wengine ambao wangali wanafungwa na pepo za kiburi cha uzima na majeuri, tuweze kuwaongoza, tuwasaidie namna ya kumtafuta Mungu na kujipatanisha na Mungu. Na Mungu atusaidie tuwe na hali ya unyenyekevu, ndiyo inamvutia Mungu zaidi. Basi Mungu atusaidie kwa maneno haya. Haya ndiyo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Mungu atubariki na Mungu awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Amen. Mungu ashukuriwe sana kwa neno hili. Shalom, shalom, shalom.